Msanii Harmonize bado anaendelea kuposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Siku ya leo ameweza kuandika kwamba pressure is higher in the game after he said I'm dropping new song this Friday. Lol. Single Again is still doing better and get bigger every day. One more collaboration before we drop another global. Anyways, it is best collaboration for the year 2023. DJ7 Worldwide featuring Single Boy. It is Big Friday. Red. Harmonize bado mikwala inaendelea kwamba bado watu wana pressure kubwa sana katika game, baada ya kusema yeye kwamba anatoa nyimbo mpya Ijumaa hii, akamwambia hey, bado Single Again inafanya vizuri sana na inazidi kuwa kubwa kila siku. Akaandika mara moja tu kwa collaboration kabla sijaangusha ngoma ya dunia, ni best collaboration, yani ni ushirikiano bora kabisa. Akaandika huu ni ushirikiano bora wa mwaka 2023. Akamtagi pale DJ7 amemshirikisha ambaye ni Single Boy. Akaandika it is big Friday, are you ready? Kwamba itakuwa ni Ijumaa kubwa sana. Je, watu wako tayari? Kwa mtazamo wa Harmonize kwamba Single Again imefanya vizuri, na huu ni ukweli wa mambo kwamba Single Again ya Harmonize imefanya vizuri. Je, kufanya kwake vizuri, kuna wasanii ambao bado wapo katika pressure? Yani kuna wasanii wana pressure baada ya kuona Harmonize ngoma yake ya Single Again inafanya vizuri, so pressure imezidi kuwa kubwa kwa baadhi ya wasanii ambao yeye Harmonize anadhani wanamhofia. Sasa mafanikio ya Single Again ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa Harmonize imempa mafanikio makubwa sana. Unajua Harmonize bwana ni msanii ambaye kwa hivi karibuni ametoa hit song kadhaa, lakini Single Again ni ngoma ambayo imeenda very global. Sasa ukiangalia hata namba za Single Again katika mitandao mbalimbali kama vile Instagram, watu wengi wamefanya challenge. Ukiangalia TikTok kumekuwa kuna challenge nyingi sana za Single Again, na mpaka hivi sasa ninavyokuambia Single Again imetimiza TikTok, yani imeweka rekodi ya TikTok watu kifanyia yani zile challenge watu milioni 1, na ameandika hii ni rekodi, unajua kwake yeye, lakini pia inawezekana pia ni miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao zilipata bahati kubwa sana ya kupendwa ama kusikilizwa sana TikTok na wasikilizaji, na haya ni mafanikio tu. Akaandika thank you for 1 million on TikTok. We dropped this record day like February. Yani rekodi hii siku ya tarehe 14 ambapo alitoa Single Again wakati watu ambao wanasherehekea siku ya wapendanao. Akaandika ni miezi miwili sasa, lakini nahisi kama imetoka jana na imenifanya niimbe. Akasema nani yuko tayari kuona remix ya hii nyimbo? So pengine mafanikio ya ngoma yake ya Single Again imefanya Harmonize ahisi baadhi ya wasanii kwamba wapo katika pressure kubwa katika game. Na nikikurudisha nyuma mikwala ya meneja wake Mchopa, unaweza kuhisi kwamba bado hawa watu maybe wana silaha ama wana ngoma kali ambazo ziko ndani, na muda wowote ule wakiziachia inaweza kuwa ni silaha kubwa na silaha tosha sana kwa wao. So hii mikwala ya Harmonize kwa wasanii wengine, maybe anajua kitu gani ambacho yeye huenda akaja akakitoa. Nikurudishe nyuma, hata nikiangalia stream za nyimbo za Harmonize katika mtandao wa YouTube peke yake, ukiangalia video ambayo mpaka hivi sasa imetoka ina takriban hata wiki kadhaa, hata mwezi haijamaliza video yake Single Again, lakini mafanikio iliyokuwa nayo ni mafanikio makubwa sana na ni mafanikio ya muda mrefu. Ndani ya wiki tatu Harmonize Single Again ina viewers milioni 4. So ni mafanikio makubwa kwake yeye. Na hata hivyo video Harmonize amechelewa sana kuitoa. Light kama video ingekuwa iko tayari wakati ule audio inatoka, ama zingepishana tu maybe hata one week, kwa sababu ukiangalia gap la audio Harmonize ya Single Again na video ni gap la mwezi mmoja na wiki moja. So kivyovyote vile kulikuwa kuna gap kubwa sana. Na ukitaka ujue hii ngoma yake Harmonize inafanya vizuri, na ndio sababu ambayo inafanya awape hata baadhi ya wasanii wengine mikwara. Ukiangalia Harmonize Single Again acoustic reels Ina siku 12 tu, lakini ina viewers 200,000 na watu 7,000. Ukiangalia audio yenyewe ya Single Again ambayo ina miezi miwili ina viewers, yani ambayo hii ni audio peke yake, ina viewers milioni 4.6. So haya ni mafanikio ambayo Harmonize ameyapata kupitia hii nyimbo yake ya Single Again. So haya mafanikio inamfanya Harmonize aweke mikwala kwamba kuna wasanii wapo katika pressure. Na ukiangalia Harmonize hivi karibuni, ukimtoa Diamond na zile ngoma zake mbili ambazo ziliweza kuhit kwa muda mrefu, hata Alikiba pia, lakini Harmonize ngoma yake ya Single Again imekuwa ni smash hit ambayo imehiti kwa muda mrefu kidogo, na kwa miezi miwili mpaka sasa hivi Single Again ukiplay ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Hii si kwa sababu tunajaribu kumzungumzia Harmonize tu. Hapo Harmonize amefanya vizuri sana. Tunafahamu hata Diamond pia Zuena, one of the best song ambayo imetikisa. Alikiba Mahaba imefanya vizuri, Marioo Lonely, Jay Melody Nakupenda. Lakini kwa Harmonize kwa hivi karibuni hii ngoma yake ya Single ni ngoma ambayo imefanya vizuri na inastahili kila sifa. Na ni kitu ambacho kwa Harmonize ni jambo zuri mno. Na hii kwa Harmonize inaweza kampa kitu fulani, na ukweli kwamba Harmonize ana haki pia kuwapa attention watu kwamba yo, pressure ni kubwa sana, hii ngoma ambayo naifanya sasa hivi nimeshirikishwa, so ni best pia song, lakini baada ya hapo nachokuja kukifanya ni kutoa ngoma yangu nyingine. Kwenye biashara yoyote ile, kumpa mpinzani wako alama kwamba mimi nakuja, na nikija safari hii nakuja kwa staili hii hapa, siji kama vile ambavyo wewe umeweza kunizoea. So kibiashara hii imekaa sawa kabisa, na kibiashara hii haina kusudi kwamba mtu anatafuta bifu kilazima, anatafuta maugomvi, anatafuta nini. Hapana, hii ni kumweka mtu, kumalate mtu kwamba yo, changa karata zako vizuri, changa aina ya ngoma zako vizuri, kwa sababu this time mimi nakuja, na nikija nakuja kweli kweli. So kibiashara kivyovyote vile, Harmonize kuwapa watu attention, one of the things ambacho ni kitu kizuri sana kwangu mimi, na kibiashara haiathiri jambo lolote lile na wala haiwezi kuharibu jambo lolote lile. So kwa Harmonize kuwapa watu alert kwamba yo nakuja, andikaeni standby, so ni kitu kizuri pia kibiashara kivyovyote vile. So hiyo ni kitu ambacho Harmonize ameposti siku ya leo, mapema kabisa siku ya leo. So niambie, unahisi kuna baadhi ya wasanii wapo katika pressure kubwa sana kwa sababu ya Harmonize yeye anatoa ngoma hivi karibuni na wasanii kwamba wapo katika pressure? Unahisi wasanii wenzake kweli wanahofia swala hilo? Niambie hapo chini kwenye comments.